Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wamesema tukio hili limetokea leo majira ya saa 3:30 asubuhi katika kijiji hicho cha Bisumwa wilayani Butiama, ambapo vibarua hao kutoka katika kijiji cha Sabasaba baada ya kufika kijijini hapo na lori hilo aina ya Scania lenye namba za usajili T 787 CUL wakiwa juu ya shehena hiyo ya nguzo, na wakati wakijaribu kufungua mikanda kwa ajili ya kushusha nguzo hizo zilishuka kwa kasi kubwa sambamba na wao, hatua ambayo imesababisha watu hao wawili kufariki dunia kwa kugongwa na nguzo hizo, huku wengine wakipata majeraha makubwa yakiwemo ya kuvunjika miguu yao.
Kwenye gari ya TANESCO. Sasa tulipoanza kushusha, kabla hatujashusha tulifungua mikanda, baada ya kumaliza kufungua mikanda tunataka kujiandaa kushusha ile nguzo za kwenye nani, kuna maegemezo ya kwenye gari kuegemeza nguzo, yakawa yameshuka, nguzo zikaanza kuteremka, na sisi ndio pale tumeteremkia pale pale tukawa tunafunikwa na nguzo. Mimi najisikia maumivu makali sana.
Baada ya kufika hapo, tunajipanga sasa kuanza kushusha nguzo. Tumepanda juu ya gari, ndio vile vyuma vya kushikia zile nguzo vikakatika kwa ghafla, na watu wote tulikuwa pale juu ndo kwanza kuporomoka na zile nguzo. Unaona, baadhi yetu ndo wakawa wametangulia chini na nguzo kuwakuta, na wengine ndo hivyo kama mimi, baada ya kudondoka chini kajiviringisha, nguzo zilizokuwa zikitoka nyuma yangu zikakuta sipo chini.
Viongozi wa halmashauri ya wilaya Butiama wakiongozwa na mwenyekiti wake Bwana Magina Magesa, ambao walifika muda mfupi baada ya tukio hilo kutokea kwa ajili ya kutoa msaada kwa majeruhi hao pamoja na kutoa pole, lakini wametaka kampuni zinazohusika na kusambaza nishati ya umeme katika maeneo ya vijiji vya mkoa wa Mara kuchukua tahadhari wakati wa kusafirisha nguzo hizo ili kuepuka ajali mbaya kama hiyo.
Lakini mimi naomba tu watu tusikate tamaa kutokana na tukio hili, kulingana na kasi kubwa ya kupeleka umeme vijijini, basi matukio yametokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu tahadhari ichukuliwe ili hali hii isije kajitokeza tena, lakini naamini kabisa kwamba tukio lolote la bahati mbaya halina tahadhari.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mara, kamishina msaidizi wa polisi Paulo Kasabago, akizungumza na ITV kwa njia ya simu, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataja marehemu kuwa ni Masui Magibu mwenye umri wa miaka 20 na Selabanzi John mwenye umri wa miaka 22, wote wakazi wa kijiji cha Sabasaba wilayani Butiama, na kwamba majeruhi wote wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Mara mjini Musoma kwa ajili ya matibabu zaidi. Mimi ni George Marato, ITV Mara.